Kwingineko, kiwango cha ulevi na matumizi ya pombe haramu imeshuka kwa asilimia 40 katika kaunti ya Nyandarua. Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Nyandarua kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na wanaouza na kutengeneza pombe hiyo bila ya kufuata taratibu mahususi za kuzisajili biashara zao. Wakiongea kwenye kikao cha bodi ya kutathmini ubora wa vileo, wakuu hao wa kaunti wamedai kuendeleza kampeni ya kuwahamasisha vijana dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Nyandarua.
The alcohol rate consumption in Nyandarua has actually gone down, and we are saying that at least about 40%, it has gone down by about 40%. You note that Nyandarua is not very much actually affected, but there are isolated cases. And this law has served as well. Apart from raising the revenue, this law has actually been able to regulate alcohol drinking. The bars have become less in areas. We are having lesser bars. We have just recently done the profiling of various bars, and we are seeing that people are embracing other sectors of economy.